3 weeks after the handshake, ODM leader Raila Odinga's colleagues in NASA hold that he blindsided them when he entered into a pact with President Uhuru Kenyatta, barely a day after ANC's Musalia Mudavadi, in a hard-hitting statement, fired a series of salvos at Odinga, accusing him of betrayal. His Ford Kenya counterpart Moses Wetangula exposed more cracks in NASA over the Kenyatta-Odinga dialogue initiative.
Hatujawahi kupinga mazungumzo kati ya Wakenya. Mimi na Musalia kila wakati tumekuwa tunasema tunataka structured dialogue yenye mnajua mnazungumza nini, mnazungumza na nani na mnataka kupata nini.
With NASA split imminent, Wetangula and Mudavadi are assembling a new political vehicle that they will use to seek the presidency in 2022.
Tunataka hiyo kura yetu ihesabike, na ili ihesabike, hatutaki kuchanganya watu. Wetangula na Mudavadi wamekuja wako kitu kimoja, watavunja ANC, watafunga Ford Kenya, tutengeneze chama kimoja, alafu presidential candidate awe mmoja.
Badala ya kunasana, amenaswa na Jubilee. Hatujui kama ilikuwa handshake ama handcheck.
The Wetangula-Mudavadi axis in NASA is ostensibly to teach Odinga a political lesson for the alleged betrayal of the vote-rich Western Kenya political bloc.
Mimi hata wakisema rudi uwe minority leader, sitaki. I am organizing myself. Tumeshikana na Musalia, Raila aweke kiti ya minority. I was not elected a minority leader.
Vitu mumeongea mara mingi, sijui Luhya unity, sijui nini. Sometimes hii vitu haitupeleki popote. We need really to take stock. Hii mvua huwa inatupiga wapi? That is the only way tunakuja kutoa madharau ya kisiasa.
But even as Wetangula and Mudavadi mount a fresh pursuit of their elusive Luhya unity, Deputy President William Ruto had earlier this week met lawmakers from Kakamega County at his current office to deliberate on matters of development.
Waheshimiwa, ninajua mlikuwa mnaenda maendeleo, mfanye maendeleo. Mambo ya kupangwa vile Raila ametupanga, ametuacha kwa mataa, msiruhusu Ruto tena atupange.
However, Western Kenya members of parliament and leaders allied to Odinga have dismissed the Wetangula-Mudavadi unity, terming the duo a spent political force.
Hesabu ya kando will not work. You cannot leave a bigger coalition to go and form a smaller coalition of two small parties. It can't work.
We will not be forced to walk slowly so that our slower friends can catch up with us. I told them that. And the only thing ambayo tunataka katika muungano wetu ni heshima.
Francis Gachuri, Citizen Weekend.